Leo tupo na Raila Odinga tukiangazia uchaguzi wa Kenya kwa mwaka 2022. Raila Amolo Odinga ni Mkenya mwanasiasa ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa kwanza mnamo mwaka kuanzia mwaka 2008 hadi 2013, lakini baadaye mwaka 2013 basi alianza kuwa kiongozi wa upande wa upinzani. Kwa mfano, na nichukulie mfano kama upo Tanzania, kama kipindi cha Magufuli halafu na Tundu Lissu. Magufuli alikuwa yupo chama tawala halafu Tundu Lissu alikuwa chama pinzani. Mwaka kipindi kilichofuata ambapo waligombea Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta, basi alipigwa chini na akapita Uhuru Kenyatta. Awamu ya pili tena alipata kupigwa chini akapita Uhuru Kenyatta. Lakini sasa chama tawala ndio hicho, na wakati huu ambapo Uhuru Kenyatta muda wake umemalizika, ni wakati ambao Raila Odinga basi ni nafasi yake kuweza kupatana na kuongoza. Kwanza Raila Odinga alizaliwa tarehe 7 Januari mwaka 1945 hadi mnamo mwaka 2022 ana miaka 77, na alizaliwa katika maeneo ya Misemo huko Kenya, na ni mmoja kati ya watu wanaoishi katika eneo la Orange Democratic Movement ODM. Hiki ni chama, na watoto wake ni Fidel Odinga, Raila Odinga, Winnie Odinga, Rosemary Odinga. Elimu yake alisoma katika shule cha Technical University of Magdeburg mwaka 1965 hadi 1970 huko Malanda High School 1962, na organization yake na tukiweza kutazama hapa ana vitabu vyake ambavyo aliviandika. Kuna kitabu ambacho kinaitwa The Flame of Freedom alikiandika yeye mwenyewe alipokuwa kipindi yupo waziri mkuu. Sasa Raila Odinga ni mmoja kati ya watu ambao wamepata kufanya vizuri sana katika kampeni za Kenya, na tukiangazia katika upande wa kura katika maeneo mbalimbali ambayo kura zimehesabiwa. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Raila Odinga amepata kupiga hatua. Na tukitazama rais wa Kenya alikuwa na msapoti Raila Odinga tofauti na mpinzani wake ambaye ni Ruto. William Ruto ni waziri wa hivi sasa, ni waziri wa hivi sasa ambaye hakupata sapoti kubwa sana kutoka kwa Uhuru Kenyatta. Na ukitazama watu basi wanamsikiliza sana rais kwa sababu yeye ndio alikuwa akiongoza. Kwa hivyo Raila Odinga anajipatia chansi ya kupata nafasi nzuri kabisa kwa sababu anapewa sapoti na mheshimiwa rais. Hivyo ukitazama upande wa jinsi ambavyo upande wa kura amefanya vizuri sana. Hivyo basi tukitazama kwa mfano maeneo kama ya Azimio, Raila Odinga alipata asilimia 53.76 ya kura na kura zilikuwa ni 3461. Halafu William Ruto katika eneo la UDA alipata asilimia 45.79 ambazo ni sawa na kura 2948. Ukitazama hapa range kubwa amepitwa mbali sana, kura karibia 6000 ameweza kupitwa. Kura 6000 ni nyingi sana, watu 6000 ni wengi sana. Ukitazama katika uchaguzi mbalimbali kura 6000 ni nyingi sana, nyingi. Watu 6000 ni wengi katika nchi. Basi mimi niseme sina la ziada kwa leo, nasema asante kwa kuwa na mimi. Jina langu naitwa Jepson Paul. Usisahau kusubscribe Jepson Paul TV. Nasema asante kwa kuwa na mimi. Ciao.